Mara baada ya kuwepo kwa sitofahamu iliyotokea usiku wa kuamkia leo pale nchini Kenya, ikihusanisha moja kati ya tamasha ambalo limeandaliwa pale Kenya liliyopewa jina la Furaha Festival, pamoja na uwajibikaji wa wasanii mbalimbali kuwepo au kufanya performance kalikali ambayo pia zilikuwa zimeandaliwa, akiwepo msanii kutoka Tanzania Diamond Platnumz pamoja na msanii kutoka pale pale Kenya plus 254 Willy Paul Poze, umeona Willy Paul Msafi pia anajulikana kwa hivyo bana. Kukawa na mtafaruko baina yao wawili kwamba ratiba ilikuwa inaonyesha Willy Paul atafanya performance kwanza and then aje Diamond Platnumz kufanya performance, lakini baada ya Diamond kufika katika mazingira yale, mapromota wakawa wamebadilisha ratiba kwamba Diamond inabidi aanze kuperform then Willy Paul Msafi ndio afuate. Lakini baada ya hapo Willy Paul hakuona kama vile kulikuwa na maana, kwa sababu waandaaji wa tamasha hilo hawakuzingatia ratiba kama ambavyo ilikuwa imepangwa awali, na ikapelekea Diamond kutokufanya performance pale, na hii kitu imeenda viral sana kwenye mitandao ya kijamii. Mimi pia Monny Msafu nimekusogezea taarifa hii kukupatia kinaga ubaga katika hii video ya chini hapa iliyoweza kupita. Sasa hivi tumeshuhudia msanii wa comedy au stand up comedy, pia ni comedian pia, Eric Omondi ameingilia kati hili swala, na hii ni baada ya kupost kupitia ukurasa wake rasmi wa Instagram pale ambao ni verified kabisa, akiandika waraka mrefu ukionyesha namna gani ambavyo yeye pamoja na wasanii wa Kenya kusimama na wasanii wa Tanzania, lakini pia kujumuisha nchi hizi zote mbili, Kenya na Tanzania kwa upande wa sanaa, ili sanaa moja iweze kuondoka duniani kote. Baada ya sasa yeye kuposti picha mbili ambazo akionyesha ameshikilia ki briefcase ambapo pia kina bendera ya Kenya, lakini pia kimeandikwa pale maandishi chini "Play 75% for Kenya", kikisindikizwa na caption inayosema kwa ufupi, "It may tarry but it will surely come to pass. Mungu halali, we fought for Kenyan artist stroke music for 2 years non-stop. I believe in one principle, just plant, you will harvest later. We were tear gassed, even arrested for pushing equal treatment and pay for Kenyan artist." Kiufupi tu hapo kwamba akiwa anamaanisha kwamba bana, unavopanda kitu lazima utakuja kuvuna baadaye. Umeona, na kuonesha kabisa dhahiri shairi bana, kuna namna fulani hivi kama baadhi ya wasanii hawa play part yao vizuri, kwa sababu mziki wa Kenya wameupambania zaidi ya miaka 2 huko bila kuchoka, lakini mwisho wa siku kuna baadhi ya watu wanakuja kuudondosha, na anawazungumzia ni wale mapromota au ma event organizers. Sasa kwenye comment pale Diamond ndo akaja kumjibu, ambao pia hii ndo comment imekuwa kubwa sana kwenye upande wa hii post ya Eric Omondi, na nikimnukuu Diamond anasema, "My brother Eric, mafanikio hayaji kwa kuwawekea chuki wengine, bali yanakuja kwa kuongeza juhudi, kisha Mungu naye atakubariki. Wewe ni moja ya mfano mzuri kwenye hili. Ulishakuja zaidi ya mara 10 Tanzania kuja kufanya shows at the headliner, na siku zote ulipokelewa kwa upendo. Hukuwahi kusikia stand-ups comedians wakikuletea chuki ama kusikia wakisema wanaonewa, wala kampeni za We Went 75% Tanzania comedians. Walijiassess wakaona nini wafanye ili na wao wafanikiwe. Wakaweka bidii, zikaanzishwa Cheka Tu, Watu Baki na platforms mbalimbali za stand up comedy ambazo zikazalisha stand up comedians wengi, na leo hii nao wananufaika na kazi zao. Juzi tu alikuja BN Tanzania na watu wakampokea kwa upendo na kufanya kazi na wasanii mbalimbali. Afrika Mashariki ni nchi zinazoishi kwa upendo na ushirikiano. Jitahidi kuhamasisha upendo na ushirikiano na kuweka bidii instead ya kuwafunza wasanii watuwekee chuki, maana sio solution ya kufanikiwa." Mwisho wa kunukuu. Hayo ni maneno ya Diamond ambayo pia amemwelekeza Eric Omondi. Lakini baada ya hapo Eric Omondi pia akaijibu hiyo reply au hiyo SMS au naweza nikasema comment ya Diamond, na akasema, namnukuu Eric Omondi, "Kaka, ila nakuelewa zaidi." Ameanza kwanza akamtagi Diamond Platnumz, then akaendelea akasema, "Kaka, ila nakuelewa zaidi. Shida zetu haswa zinaanza na event organizers na promoters wa Kenya, wala hata sio wasanii wa nje ya Kenya. Mimi siku zote najiona Mtanzania, ila muda wote Ja Tanzania, yani anamaanisha kwamba muda wote anakuja Tanzania. Organizers wa Bongo wanawapa wale comedians heshima sawa na ile wanaonipa. Mara nyingi tunawekwa sehemu sawa, ama nikiwa na backstage yangu na security yangu, hata na wao wanapewa vivyo hivyo, ila huku kwetu kwa kweli wasanii wanakerwa na kuumizwa sana. Sisi wa Kenya tunakupenda na kukuheshimu sana na unajua bro. Pia Eric Omondi akaendelea kwa kusema sisi wa Kenya tunakupenda na kukuheshimu sana na unajua bro, umeinua East Africa na ukatuweka au ukaweka bendera zetu juu ulimwenguni. Naomba kaka na wewe utusaidie tuinuke pamoja kama ndugu, tusiwakubalie mapromota na event organizers kudhalilisha ndugu zetu wasanii. Wewe ni mfano wa kiongozi wa Africa, let's support each other. Respect bro. Akaweka emoji mbili za mikono, yani kushukuru, then akamaliza kwa kusema na kuaminia. Wengi pia wamekuja kutia comments zao hapa nyingi kuonesha upendo ulioko hapa baina ya Eric Omondi pamoja na Diamond Platnumz. Though tunafahamu back in the days huko Eric Omondi aliwahi kutumia uhusika wa Diamond kwa ajili ya kujulikana kwenye uchekeshaji wake zamani hizo. Sasa ukifuatilia comments za Eric Omondi utanielewa, au kama mwanzoni ushawahi kushuhudia baadhi ya contents za Eric Omondi, basi nadhani utakuwa unanielewa kwa uzuri kabisa. Na hii ndiyo taarifa ambayo mpaka sasa hivi inaendelea kusambaa kwenye peji mbalimbali za mitandao ya kijamii Tanzania na Kenya kwa ujumla na East Africa kwa ujumla. Naitwa Monny himself, usiache kusubscribe, kulike, comment na kushare ili wa kwanza kupata taarifa zote ambazo siku zote mimi nakuwekea hapa.